Kufuatia kushamiri kwa matukio ya mauaji ya askari polisi wakitekeleza majukumu yao na kuporwa silaha, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC umelaani mauaji hayo na kuwataka wananchi kusaidia kufichua wahalifu. James Latu ametuandalia taarifa inayosomwa kwako na Saleh Masud.
Ni jambo la kuhuzunisha kuona askari wanauawa bila hatia wakati wakitekeleza majukumu yao ya kulinda usalama wa raia na mali zao. Ni jambo linalopaswa kukemewa na kila mmoja. Tafakari maumivu wanayoyapata ndugu wa familia pale mzazi anapoaga asubuhi kwenda kazini kutafuta riziki, kisha mwili wake ukarudishwa ukiwa kwenye jeneza. Hakika ni huzuni kubwa. Benedikti Ishabakaki ni wakili wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Kupitia kwa wakili wake unaguswa na jambo hilo na kutoa tamko.
Tunalaani wote kwa pamoja vikali mauaji ya askari wa jeshi la polisi, huku tukisisitiza kwamba askari wa jeshi la polisi wanafanya kazi katika misingi ya sheria, nao pia ni watetezi wa haki za binadamu kama walivyo watetezi wengine.
Mbali na kukemea mauaji hayo, mtandao huo umeitaka serikali kuliongezea nguvu jeshi la polisi.
Tumeishauri serikali kuongeza nguvu ya jeshi la polisi, kuboresha utaalamu katika kufanya kazi zao, lakini pia tumewasihi askari wa jeshi la polisi kuheshimu mipaka kazi yao.
Ili askari wetu wasiuawe, lazima uwepo ulinzi mabarabarani, sehemu yenye watu wengi, sehemu ya uwazi na masokoni pia.
Ili kuwezesha jeshi la polisi kutekeleza majukumu yake ya kuwatumikia raia, wananchi hawana budi kushirikiana na jeshi hilo kwa kutoa taarifa.